Habari za leo, habari za Jumatatu mpendwa, habari za weekend. Bwana yu mwema sana. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake, kwa jinsi ambavyo ametulinda weekend yote. Leo tena tunajikabidhi mbele za Mungu aweze kutulinda, aweze kutuongoza kuanzia siku hii ya leo ya Jumatatu mpaka wiki nzima nyingine, apate kutupatia uhai, atume malaika wake waweze kutulinda na kutuongoza. Basi tunapoanza hili somo, tuangalie fungu ambalo tunaenda kulisoma katika siku ya leo. Ni fungu ambalo limezoeleka, linafahamika na watu wengi, kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Nyakati ya pili, sura ya 7 na aya ya 14. Na inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Ninaomba tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa siku ya leo ya Jumatatu. Asante kwa ulinzi wako Baba, asante kwa neema yako. Wenye huzuni Baba, ambao wamepoteza wapendwa wao, ambao wako katika matatizo makubwa, wengine Baba matarajio yao yameshindwa kufikiwa Baba, wengine wako magerezani Baba, tunawaombea, tunaomba faraja kutoka kwako Mungu wa mbinguni. Basi tubariki kwa kadri tunavyoenda kusikiliza neno lako, tufundishe ee Bwana, na ukatusamehe dhambi zetu, ukasikie maombi yetu katika jina lako Yesu Kristo, amen. Kuna wakati nilikuwa naishi katika mji wa Cardiff kule Uingereza, Wales. Katika kanisa la Wasabato nilipokuwa na kwenda kusali, nilikutana na dada mmoja ambaye hakuwa anakaa katika mji ule wa Cardiff, lakini alikuwa anakuja mara kwa mara Cardiff na kuja kuabudu pamoja nasi. Siku moja akanieleza kisa chake. Akaniambia kwamba tangu alivyoanza kupata hedhi mpaka wakati ule alikuwa anapata maumivu makali sana. Sio yeye tu, lakini hata anti zake walikuwa wanapata maumivu makali sana, mama zake wadogo wote, na yeye ndio ilikuwa severe. Kwa hiyo muda ule wa hedhi unapokaribia, alikuwa anapata huzuni sana, alikuwa anapata huzuni nyingi. Kwa hiyo tulivyokutana naye akanieleza kisa hicho, na mimi nikamwambia Tshenolo, alikuwa anaitwa Tshenolo Bokaego. Tshenolo maana yake ni ufunuo, kama ilivyo ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo Tshenolo alivyoniambia hivyo, nilihuzunika sana. Basi nikamwambia basi tufanye siku moja kwamba tuweze kufunga, mimi pamoja na yeye. Alikuwa katika mji mwingine, lakini nikamwambia tutawasiliana ili kwamba tufunge. Tukafunga kwa siku 3, 3 days, tukafunga na kumlilia Mungu. Ilivyofika muda wake wa mzunguko, hakupata kaumivu hata kadogo. Yeye alivyoandika akasema, even the minutest pain I did not experience. Akashangaa sana, kwa sababu tangu wakati anaanza kupata hedhi mpaka wakati ule, kila inapofika ule mzunguko ilikuwa ni maumivu makali sana, ilikuwa ni huzuni nyingi. Sio yeye peke yake, lakini hata anti zake. Alistaajabu, akashangaa, hii imewezekanaje? Mtoto wa Mungu unayonisikiliza katika siku ya leo ya Jumatatu, naomba tu nikukumbushe kwamba Mungu wa mbinguni anasikia maombi. Mungu wa mbinguni anajibu maombi kwa yale mambo ambayo wewe unafikiri kwamba haya ni madogo sana, au haya Mungu hayawezi, au hii ndiyo nature yangu, au hii ndiyo ubinadamu. Mungu kwake kila jambo linawezekana. Ninaomba nikutie moyo mtoto wa Mungu ambaye unapitia hali yoyote ngumu, Lakini katika kufanya hivyo, ili Mungu aweze kusikia maombi yetu, ametupa ahadi katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati 2 fungu la 7, no, Mambo ya Nyakati 2 sura ya 7 na aya ya 14. Yapo mambo manne. Jambo la kwanza, tunapaswa kujinyenyekeza mbele zake. Lakini unapojinyenyekeza mbele za Mungu, vile vile utakuwa mnyenyekevu mbele za wanadamu wengine. Ni kweli wakati mwingine hata katika majukwaa huko, majukwaa ya WhatsApp haya, lakini kwenye mikutano yetu ana kwa ana, majumbani, mitaani, wapi, kuna watu wana viburi, kuna watu wanatukana, kuna watu wanabagaza, kuna watu. Kwa hiyo tunakutana nao katika maisha ya siku zote. Lakini Mungu hapa anatuambia tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo anasema tujinyenyekeze mbele za Mungu, tuondoe viburi, twende mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Lakini jambo la pili anasema tunapaswa kuomba. Kama tunavyoomba sasa hivi, tunajifunza neno la Mungu, lakini pia tunaomba. Lakini wewe pia vile vile jifungie ndani ya chumba chako. Uko kazini, tafuta mahali, labda hata kimbia chooni, wakati mwingine hata chooni kimbia tu. Mungu anasikia mahali popote. Lakini hata kwenye meza yako pale omba. Na wakati mwingine unaweza ukaomba huku unafanya kazi, kama mazingira hayakuruhusu. Omba, omba. Na unapoomba, jambo la tatu, tuutafute uso wake. Mungu amesema tuutafute uso wake. Unaweza kuutafuta uso wake kwa kufunga na kuomba. Unaweza kuutafuta uso wake kwa kujifunza neno la Mungu. Lakini unaweza kuutafuta uso wake kwa kumuuliza maswali na yeye atakujibu. Tafuta uso wake kwa kutenda yaliyo mema, kuzishika amri zake. Mungu anasema tuutafute uso wake mchana na usiku. Mtunga Zaburi anasema kwamba yeye ana meditate, anaitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Anaamka usiku anaomba, mchana anaomba, asubuhi anaomba, mchana anaomba, jioni anaomba, muda wote anamuuliza Mungu. Lakini jambo la nne na la msingi sana, anasema baada ya kuwa tumeutafuta, tumejinyenyekeza kwake, baada ya kuwa tumemuomba Mungu, baada ya kuwa tumeutafuta uso wake, anasema tunapaswa tuache njia zetu mbaya. Njia zetu mbaya tunapaswa tuziache. Tunapaswa kuwa watu wema. Mungu anatutaka tufanye hivyo. Na tutakapotekeleza hayo manne, anasema kwamba yeye atasikia sala zetu kutoka mbinguni na ataiponya nchi yetu, ataiponya nyumba yako, ataiponya nchi yako, atakuponya mahali pa kazi, hata maradhi atakuponya. Kwa hiyo hayo mambo manne ambayo tunapaswa kuzingatia na kuyakumbuka katika wiki hii inapoanza siku hii ya Jumatatu, tunapotembea katika wiki hii, basi tulikumbuke hili somo ambayo tumejifunza siku ya leo kutoka katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na fungu la 14. Bwana akubariki, Bwana akasikie maombi yako unapomuita katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Naomba tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto wako katika siku ya leo ya Jumatatu. Tunapoanza wiki Baba, tunawezaje kuanza wiki bila wewe? Sisi ni nani katika dunia hii? Kwa sababu sisi ni wapitaji tu, tena ni wageni katika dunia hii, lakini wewe ndio ulioiumba Baba. Sasa tunapotembea tena katika wiki hii, tunakusihi Baba ukapate kuwa pamoja nasi, ukatulinde Baba, hatua zetu ukaziongoze wewe, adui zetu wanaotupiga vita Mungu wa mbinguni ukatoke na kupigana nao kama mtunga Zaburi alivyokuomba, nasi ndivyo ambavyo tunakuomba tena, ukachukue na mkuki na kuwapiga, kwa sababu Baba wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe ngao yetu. Mtoto wako Baba na mkabidhi mikononi mwako mahitaji yoyote aliyo nayo katika saa hii. Mungu wa mbinguni anapokuomba katika saa hii na katika siku ya leo, ninakusihi kwa jina lako aweze kusikia. Sikia maombi yake na Baba aweze kukutukuza ndani ya moyo wake na katika maisha yake. Tembea pamoja nasi Baba, bariki watoto wako, nibariki nami. Jina lako litukuzwe Baba, sasa na hata milele. Asante kwa kutusikia, asante kwa kujibu maombi yetu. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana akubariki sana na utembee na Bwana katika wiki hii. God bless you.